Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walahu, amma ba'd. Hii ni kalima ya sira latifa, na asli ya kalima hii kuna ndugu zetu thika wametutaka baadhi ya ikhwa ambao tuna maiki za kuzungumza tuzungumze. Nami alhamdulillah maiki ninayo kuzungumza, basi nazungumza. Na hii ni nasaha kwangu mimi kwanza, lakini nasaha vile vile kwa ndugu zangu ambao hapa Masjid Aisha na kadhalika. Lengo la hii nasaha iruke na ienee. Uislamu wetu huu ambao tupo nao, aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ambayo tunayaamini haukuacha chochote, kila kitu kimezungumzwa. Kuna jambo ambalo watu wengi wanalikosea na wanalifanya sivyo ambavyo kisheria inatakikana lifanyike, nalo ni kurejea au kurejesha mambo kwa wanawachuoni rahmatullahi alaihim, arrujuu fil fitan wan nawazil li ahli alilmi arrasikhina almuhaqqiqin, kurejesha mambo katika mambo ya fitan na mabalaa, kuwarejeshea watu wenye ilmu arrasikhin, waliobobea katika ilmu, almuhaqqiqin, wenye kuyahakiki mambo, yani wale watu wenye maarifa. Biasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, katika miji yetu hii hatuna maulama, lakini tuna irtibatun wathiq, tuna mafungamano makubwa na wanawachuoni wetu rahmatullahi alaihim. Tunawatumia audio wanatujibu na wala hawatucheleweshei. Da mwingine maswali mnayouliza yanakuwa ni mazito, tunatuma voice note wanatujibu. Tuna irtibatu wathiq. Bas wale tulabu ilm walio katika miji watumiwe hao pale ambapo panatokezea mambo, watu warejee kwa hao tulabu ilm almustafidun, ambao wao watawaunganisha wale watu na wale wanawachuoni wao, na kuacha kurupuka na kuripuka katika mambo. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani al-Karim anatuambia aya ambayo tulisoma kila siku, idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala akitufundisha sisi juu ya jambo la kuyarejesha mambo kwa wanawachuoni. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo linapowajia wao jambo, ikiwa ni la amani jambo hilo, au ikiwa ni la hofu jambo hilo, adha'u bihi, wao hulitangaza, hufunua vinywa vyao wakatangaza. Moja, mbili, tatu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia walau radduhu, yani wasingelitangaza, lau wangelirejesha, ila rasul, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka kad mat, amekwisha kufa mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan ila ain, ila an naruddu ila sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ila uli al-amri minhum. Na lau kama angelirejesha hilo jambo, ikiwa la amani, ikiwa la hofu, kwa wale waliosimamia mambo yao, viongozi wao, yani viongozi wao wa dini na wa serikali. Na hasa wanasema wanawachuoni katika aya hiyo nakusudiwa alulama, wanawachuoni wao wenye maarifa, kwa sababu yale yalokuja mbeleni katika kuyatolea maana ulul amri minhum. La'alimahu, wangelilijua hilo jambo, alladhina yastambitunahu, wale wanaolifanyia al-istinbat, wanaofanya utohoaji. Istinbat inakuwa imma kwa alim wa tahtahu Talibul ilm almustafid, kwa sababu talibul ilmi albadi, mwanafunzi anaanza kusoma mwanzo, ghaliban la ya'rifu aladilla wala alusula, hafahamu dalili wala misingi, hawezi kufanya alistinbat. Huyu ni yule ambaye ndio kwanza anasomeshwa thalathatul usul, qawaidul arba'a, al-arba'un an-nawawiyya, hidayatul mustafid na mfano wa vitabu kama hivyo. Atamkisha Qur'anil Karim. Huyu ni mwanafunzi wa mwanzo anaanza kusoma. Huyu hatakikani yeye kutoa fatwa chochote, wala asiulizwe wala asijibu wala asilinganie, sawa, kwa kuwa hafahamu. Na ndiyo maana sasa da'wa hii inakuja inaharibiwa na wanafunzi kama hawa ambao ndo kwanza anaanza kusoma, kisha anakwenda kwao kufanya da'wa kwa kutumia nguvu. Marhala ya pili ya ilmu ni at-tawassut, ni talibul ilm katika marhala ya at-tawassut, katikati yupo, yaarifu al-adilla wala yaarifu al-usula, anafahamu dalili lakini hafahamu misingi, kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, lakini hafahamu msingi wa kuja kuhukumu ile dalili kwamba je, katazo lile pale lilikuja litahrimi au lilkaraha, wala yaarif. Kadhalika huyu akitoa fatwa na yeye ataharibu, hawezi kufanya alistinbat, huyu ataharibu. Kisha mwisho kuna talibul ilm almustafid, aliyepata ifada. Huyu yaarifu aladilla walusula, anafahamu dalili na misingi, anafanya alistinbat, anachukua kama ni aya juu ya kadhia fulani, anachukua na msingi, anaambatanisha. Ikiwa anachukua al-adillatul juz'iyya, sababu ndiyo msingi wa kutoa dalili. Kuna al-adillatul juz'iyya wal-adillatul kulliyya, au al-adillatul ijmaliyya wal-adillatul tafsiliyya. Adillatul ijmaliyya imekuja kuzihukumu adillatul tafsiliyya, kwamba inapokuja hukumu ya kitu fulani, kuna hukumu za ujumla zimekuja kuweka pale, namna gani utaweza kutaamad na ile hukumu. Huyu ni mwanafunzi aliyefikia kiwango cha juu cha ilmu yake. Sasa ima arejelewe huyu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, watafahamu wale ambao watafanya istimbati miongoni mwao, kwao wao watawafahamisha, au arejelewe alim akiwa yupo. Kama hayupo alim atarejewa talibul ilm almustafid. Sawa. Kadhalika Allah kasema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau kama sikupatikana fadhila za Allah juu yenu na rahma zake, lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, wallahi mngenimfuata shetani isipokuwa wachache. Aya hii nimependa niyasome maneno ya al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake. Hii ni aya Sura An-Nisa ya 83. Wenye tafsiri ya Sa'di watarejea kufika nyumbani. Sawa, aya 83 ya suratu An-Nisa. Anasema hivi As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, hadha, maelezo haya aliyotoa Allah, taadibun min Allah, ni kufunza adabu. Allah anafundisha adabu liibadihi, kwa waja wake anawafundisha adabu. An fi'lihim hadha, kutokana na kitendo chao hichi, ghairu laiqi, hakistahiki. Kipi? Adha'u bihi, wanakitangaza kitendo hichi hakistahiki kwa waja wa Allah wakifanye. Allah kawafundisha adabu kwamba haipasi kwa wao kulifanya hilo, wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, yambaghi lahum, inawapasa wao, idha jaahum amrun min al-umuri al-muhimmati wal masalih al-amma, yanapoajilia wao au yanapoajilia wao jambo muhimu na maslahi kwa ujumla, ma yataallaqu bil amni wa sururi almu'minin, mambo ambayo yanafungamana na amani na furaha ya waumini, au khawfi, au yanayofungamana na hofu, alladhi fihi musibatun alaihim, ambapo jambo hilo ndani yake kuna msiba ulio juu yao, an yathbutu, wathibiti, wala yastajilu biishaati dhalika alkhabar, wala wasiharakie kueneza hizo habari. Nimesikia kadha, nimesikia kadha, kadha wa kadha, kadha wa kadha. Imekuja hadithi, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha, akataja wa yakrahu lakum thalatha, qila wa qala. Allah anachukia qila wa qala. Umesikia ukasema mimi nimepata habari kutoka kwa mtu fulani kadha wa kadha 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 kadha, kisha tushayyi. La, msifanye hivyo. Bali yaruddunahu ila rasuli, bali walirejeshe hilo jambo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila ulil amri minhum ahli ar-ra'i wal ilmi wan nushi wal aqli war razana. Walirejeshe jambo kwa wale wenye ilmu, wenye rai, wenye akili, wenye ufahamu na maarifa. Alladhina ya'rifuna al-umura wa ya'rifuna al-masaliha wa diddaha, ambao wanafahamu mambo, wanafahamu masalih na wanafahamu kinyume cha masalih, almafasid. Kwa jambo hilo nakwambia hilo usilizungumze kwanza. Ukizungumza kuna mafsad, japokuwa hapa kuna kheri ipo, lakini kheri yake ghairu mahd, sio safi, fihi mafasid, wal mafsad katika hili ni arjah kuliko masalih, liache. Wao wanafahamu wanawachuoni rahmatullahi alayhi. Fa in ra'aw fi idha'atihi maslaha wa nashatan lilmu'minina wa sururan lahum wa taharraza min a'daihim fa'alu dhalik. Wanawachuoni wakiona kuenezwa kwake na kutangazwa kwake kuna maslaha, kuna uchangamfu na furaha kwa waumini, na kuna kuhifadhiwa kwa na maadui zao, wanalifanya hilo. Wa in ra'aw annahu laysa fihi maslaha au fihi maslaha walakin madarratuhu tazidu ala maslahatihi, na wakiona kwamba jambo halina maslah au maslah yapo lakini yamezidiwa na madhara yake, lam yudhayi'u, hawalienezi, wanabakia nalo. Walihadha la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum yastakhrijunahu bifikrihim wa araihim as-sadida wa ulumihim ar-rashida, watatoa hukumu kwa fikra zao na rai zao zilizokuwa za sawa na ilmu zao zenye kuwaongoza. Wa fi hadha dalilun liqa'idatin adabiyya, na katika hili kuna dalili ya kaida, msingi na kanuni wa kiadabu. Wa hiya annahu idha hasala bahthu fi amrin min al-umuri yanbaghi an yawalla man huwa ahlu dhalik, kwamba jambo linapopatikana atafutwe yule mtu ambaye ndiye mwenye ahliya ya hilo jambo. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Kwa Uislamu una utaratibu, unapopata jambo, tunazungumzia jambo amma, sio jambo la nyumbani kwako hilo. Tuzungumzie hilo nyumbani kwako, zungumza na familia yako. Umepata kiwanja, kamwambie mkeo na watoto wako, furaha hiyo, sawa. Umefukuzwa kazi, kaseme kwako, utasaidiwa mawazo, hofu hiyo, sawa. Lakini jambo ambalo maslahi yake ni amma au mafsadi yake ni amma, kuzungumza kwako huenda ukaathiri jamii, sawa. Jambo lile ukilipata lirejeshe kwanza kwa wale wenye ahliya, usilikurupukie ukatoa tu maamuzi. Mfano, imekuja hadithi hapa ya Anas bin Malik radhiallahu anhu. Nipenda hii hadithi nisome. Tunafahamu kila siku nasema haya kwamba katika utawala wa ad-Dawla al-Umawiya kulikuwa na mambo fulani, sawa. Al-Umawiya kuna mambo fulani yakifanyika. Wakati wa utawala wa Abdul Malik bin Marwan, Al-Hajjaj bin Yusuf alikuwa Basra. Al-Hajjaj bin Yusuf ni mtu mmoja mwovu sana, alimtesa Anas bin Malik radhiallahu anhu, sahabiyu. Si sahabiyu tu, ni khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ni mtumishi aliyemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baadhi ya hadithi inakuja kwa lakabu hiyo, an Abi Hamzata Anas bin Malik radhiyallahu anhu khadimin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inakuja kwa wasfu huo. Na yeye mwenyewe alipoandika barua kumwandikia Abdul Malik bin Marwan akamwambia, nimemtumikia Mtume miaka 9. Namwambia Abdul Malik bin Marwan, nimemtumikia miaka 9, akishtakia mambo ya Al-Hajjaj bin Yusuf juu ya uasi aliyokuwa nao. Sasa kuna habari hapa, wakati wa huyu bwana Al-Hajjaj bin Yusuf alikuwa ni mtu mwenye dhulma sana, Athaqafi, akiwatesa wanawachuoni, miongoni mwao ni masahaba at-tabi'un. Az-Zubair ibn Adi anasimulia hadithi, anasema yeye na wenziwe katika ulama wenye ilmu, ataina Anas ibn Malik, tulimwendea Anas bin Malik. Anas bin Malik ni nani? Sahabi. Az-Zubair ibn Adi ni tabi'i, indahu ilm adhim kathir, ana ilmu kubwa, na wale waliofuatana nao pia wana ilmu kubwa, walikuwa na uwezo wa kutoa fatwa tu, sababu walikuwa ni maulama. Lakini kuna Anas bin Malik, laalla katika yale ambayo wanasema na wachuoni, ile aya Allah, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sema ahlul ilm, miongoni mwa adab ni kutokuinua sauti mbele ya mwalimu wako, kadhalika kutokutoa fatwa uwepo wa mtu ambaye amekuzidi katika ilmu. Ukiona mtu kazidi kwa ilmu, nyamaza kimya, subiri yule ambaye mwenye ahlia azungumze. Hakupatikana, wewe ndio upo pale, usiwache watu wapotee, waambie iliko sahihi. Kila kipatikana mtu mwenye ilmu, subiri kwanza amtangulize yeye, ndio adabu. Hasa hawa wanasema ataina Anas ibn Malik, tulimwendea Anas bin Malik, fashakauna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj, tukamshtakia yale tunayoyapata kwa Hajjaj bin Yusuf, anatutesa huyu, tufanyeje? Wamerejea kwa alim, arrujuu fil fitan wan nawazi ila ahli al-ilm ar-rasikhin al-muhaqqiqin. Anas bin Malik akamwambia isbiru, subirini, isbiru, subirini. Ni sahabi. Kadhalika kumbuka kwamba Hajjaj bin Yusuf kishamtesa Anas bin Malik, maana iwe kiuhalisia awe na kisasi naye, na nishapata kampani hii, si ndio? Naye alikuwa ni kiongozi wa Basra tu, kuna Abdul Malik bin Marwan juu yake, sawa. Kwa unaweza tukaingia sisi tukamgeuka huyu bwana, anaambia isbiru, subirini, fa innahu la yati alaykum zamanun. Sahabi anawaambia hakika mambo yalivyo, la yati alaykum, hapatakuja juu yenu zamanun, muda, illa alladhi ba'dahu sharrun min, isipokuwa unaokuja mbele unakuwa ni shari zaidi kuliko uliotangulia nyuma. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, yani kila mkienda mbele shari inaongezeka. Subirini. Akawaambia hatta talqau rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu. Baadhi ya riwaya imekuja hatta talqau nabiyakum fil haud, mpaka mkutane na nabii wenu katika haudhi. Kisha akamalizia kuwaambia sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, nimeyasikia haya kutoka kwa nabii wenu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maelezo yangu ya aya niliyoitoa, kadhalika na hadithi hii ambayo ipokea al-Imam al-Bukhari, ambayo ni hadithi 7068 katika zile ambazo amepekeka nazo Imam Bukhari, Muslim hana hadithi hii. Murada maneno yangu haya, fitan yoyote ikitokezea tunao wanawachuoni.
Watu warejee kwa wanawachuoni. Tukikosa wanawachuoni, warejee kwa wale wanaowazingatia katika miji yao, wawaulize wao namna gani na njia gani wafanye, wasikurupuke katika mambo, tutaharibu. Haya nimetaka niwazungumze kwa mnasaba wa jambo letu ambalo lipo mbeleni. Utasema mbona nilizungumza sana? Kwa sababu jamii imeoza sana. Haya ukiyazungumza watu wanakufikiria namna nyingine, lakini kumbe ni dini. Hii ni dini na ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisa cha Anas ni elimu tosha. Kisa cha Anas ni elimu tosha kwa namna zifuatazo. Namna ya kwanza, huyu amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 9 akimhudumia. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wa Anas akamkabidhi kwa Mtume sallam, huyu atakuwa ni mtumishi wako, atakutumikia katika mambo yako. Wakati wa Anas ni mdogo, kaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 9 akimhudumikia. Hili jambo la kwanza, ni sahabi. Jambo la pili ni katika wanasahaba wenye maarifa ya dini makubwa. Ukitaja masahaba 7 waliokithirisha hadithi, Anas humtoi. Ukitaja watano, Anas humtoi. Ukitaja watatu utasema Abu Huraira, Aisha na Anas. Kwa maana kwamba ana maarifa mengi ya dini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ili jambo la pili la kulizingatia. Jambo la tatu sasa, yeye huyo anayekwenda kushtakiwa tayari yeye ameshaathiriwa naye, na aliandika barua kwa Abdul Malik bin Marwan kupeleka mashtaka, na akatakikana Al-Hajjaj bin Yusuf kwenda kutaadhar kwa Anas, akaenda akamwambia maneno mengine ya ujuvi na ujuba, naelewa. Lakini bado na nafasi aliyokuwa nayo kwamba ni sahaba, Al-Hajjaj bin Yusuf sio sahaba, bado ikabakia kwamba kuna haki ya kusimamia haki za watu. Hakuwaambia mfanye vilivyokuwa si sawa, akawaambia fanyeni subra, pamoja kwamba ni nani, ni muathiriwa wa huyo anayeshtakiwa naye. Na jambo la mwisho akamalizia maneno akimwambia sami'tuhu min nabiyikum, kwa maana mimi ni mursal, mimi ni mwenye kutumwa tu, nimeyafikisha kama nilivyoyasikia kwa nabii wenu, ndivyo alivyokuambieni kwamba mnapopata mambo kama haya subirini. Kwa sisi Waislamu yatakikana tufanye subra, ndiyo dini yetu imetutaka hivyo na si vingine. Na hisi kwa leo nitaishia hapa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, fadhila zake na utukufu wake atupe ufahamu mzuri wa kuyafahamu yale ambayo Allah ametuamrisha. Kufahamu dalili ni jambo jingine mbali, sababu huwezi kufahamu isipokuwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunamuomba Allah tujalie tufahamu nini ametuamrisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, nini ametukataza hawa wawili, na Allah azza wa jalla ni muweza katika hilo na ni msimamizi wa yote. Nafikiri nisimamie hapa. Allah wahifadhi na walipe kheri. Pamoja na hilo, darsa za magharibi tutakuwa tumemaliza leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kadhalika na za alfajiri tamalizia kesho, lakini za magharibi kwa Masjid Aisha mpaka jambo lipite. Kwa kutoka Jumamosi ya leo, Jumapili, Jumatatu tutakwenda nayo mpaka Jumatatu ijayo. Tukutana alfajiri inshallah kwa ajili ya durusu lugha al-arabia lighairi natiqina biha. Na ikiwa hali haiko sawa pia tutapeana taarifa. Hatumuombi Allah azza wa jalla hilo, tutaraji kwamba hii wiki ipite mapumziko, Jumatatu inshallah baada hii inayofuata ni ufuatia mbele tutakutana hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Sambamba na hilo, natakia mapumziko mema na murajaa Uliokuwa mzuri. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.